Kumbe uko hapo unapunga punga upepo.
Vipi? Si unajua leo weekend.
Karibu shoga yangu.
Karibuni. Karibu.
Asante, karibu shoga yangu, kaa hapo. Jisikie uko nyumbani. Sawa? Umeona pisi hiyo?
Eh?
Umeona pisi unaionaje kwanza? Maana nishakwambia dada yako sinaga mbambamba.
Karibu mgeni, karibu.
Umetaka mke, umeniambia bwana mdogo wangu nitafutie mke, sijui nimetaka kuoa, nimechoka kufua mie, sijui ni nani huyo hapo. Kazi kwako.
Yaani wewe huishiwi vituko.
Ulitaka mwenyewe kwa mdogo wangu nitafutie mke, sijui na nini, nimechoka kufua, nimechoka kufanya nini? Onga naye. Najua kuna kitakachoharibika au vipi? Shoga yangu. Kula story kakaangu, ona hata shida. Sawa, ngoja mimi niende nikaandae mapocho pocho. Sho.
Una maneno wewe, mshenzi wewe. Karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Hapa nyumbani kwangu. Na naishi peke yangu. Karibu sana. Jisikie uko free. Jisikie uko free. Vipi umeonaje mandhari ya nyumbani hapa? Eh? Kuna kaupepo kazuri. Eh? Pazuri eh? Karibu sana. Unaonekana ni mkarimu sana. Eh? Na kiukweli wewe ni mzuri, ni mzuri sana. Mrembo. Nahisi kama alivyonielekeza mdogo wangu, huna mambo makuu makuu yale, si mara uweke kope, mara sijui lip shine, mara sijui madudu yenu yale, makucha makucha yale kama mashetani. Mimi nahitaji mwanamke ambaye yuko unique. Sababu nahitaji mwanamke ambaye atakuja kuwa mama bora wa familia yangu na sio bora mama. Na sio utakuwa unanifaa sana. Utakuwa unanifaa sana. Yule ni rafiki yako eh? Mdogo wangu mimi. Yule ni mdogo wangu kabisa kabisa, tumbo moja. Sijui unaitwa nani? Jina lako?
Na.
Nesi? Yaani nataka kuambia mimi kwamba jaribu kuwa free. Yaani ondoa hofu, jisikie uko nyumbani. Naona kama bado una hofu vile, kama unaogopa, usiogope. Kwa hiyo unaitwa Nesi. Nesi tupu au ni lightness? Lightness nani?
A G Nesi.
Ah, Agnesi. Na unaishi wapi?
Rumo.
Ah, kwa hiyo unaitwa Agnesi, unaishi Rumo. Yaani mimi nilichokwambia ni kwamba yaani wewe ni mzuri, umenielewa? Jaribu kuwa free, umenielewa eh? Yaani usiwe na pressure, unaona kama vile unaongea kwa kutetemeka, yani kama hujiamini. Yaani jisikie uko nyumbani. Umenielewa vizuri eh? Rumo sehemu gani?
Ruma mwisho wa lami.
Eh! Antusa! Antusa! Ah!
Vipi tena kakaangu?
Ah!
Hiyo.
Eh?
Utanifanya niunguze vipi?
Uunguze nini?
Ndio nakaribia kumaliza sasa hivi namaliza.
Hichi nini? Antusa hiki nini?
Nini tena jamani?
Eh? Ndivyo tulivyozungumza. Ndivyo tulivyoongea.
Imekuwaje?
Eh? Mbona unataka kunitia aibu? Mimi na maafisa wangapi wanakuja? Na mastaa wangapi wanakuja kunitembelea nyumbani kwangu? Hii ni aibu unanitia Ntusa.
Kitu gani kwani? Wewe nimefanya kitu gani?
Ah. Nini hichi unaniletea sasa? Eh?
Kwani imekuwaje?
Ah. Ntusa tuheshimiane basi, ifike kipindi tuheshimiane. Mimi wewe ni mdogo wangu. Mimi na heshima zangu. Eh?
Ila kaka unazingua.
Asizingui. Kumbuka natembelewa na watu maarufu mimi Antusa. Eh?
Sasa kuniambia piskali kama unaiacha.
Unajua watu niliokuwa nao, lakini ni watu wangapi ambao wananifahamu mimi, ambao ni wana heshima zao, wanakuja kunitembelea hapa nyumbani kwangu.
Sasa kwa una shida gani bro?
Shida unaiona? Muulize anaitwa nani?
Sasa mimi sasa unaniambia ni wakati mimi jina lake jamani nalijua. Sasa namuulizaje wakati jina mimi nalijua?
Nachotaka mimi ujue shida yake. Muulize anaitwa nani?
Wewe kwani unaitwa nani? Unazingua bwana. Unashinda kusema, unasema sema Agnes, na maana unashinda kusema Agnes.
Sasa hilo neno la Agnes, hilo neno la Agnes hilo limenipiga mimi bega hapa kuitafuta hiyo Agnes mpaka nikauliza hiki kitu gani? Haya leo tumelala. Eh? Leo tumelala kwa mfano. Anaamua kutaka kuzungumza na mimi.
Sema nini? Hilo tatizo mbona linaisha bwana, haina shida.
Ah, wapi? Hapa sijaamua. Hii kesi hapa sijaamua. Sijaamua chochote kuishi na huyu.
Sema bwana unanichosha. Pisi kibao mimi nazileta hapo unazikataa, unazikataa. Ndio maana nimekuletea pisi haina haitumii chochote unavyoiona. Ipo hivyo imezaliwa.
Mdogo wangu, hii pisi sijaikataa, lakini ina matatizo yake.
Ah, unayumba sana.
Umeelewa? Ina matatizo yake. Mimi siwezi kuishi na hii. Mimi siwezi. Kwa sababu unaona hii? Unaiona hii? Ananimwagia machozi katika nyumba yangu. Anaashiria nini?
Sema sio vizuri bwana.
Anaashiria nini? Hizi ishara mbaya hizi.
Kwa sababu unamsema sana bwana bro.
Sasa sio kumsema, haendani na mimi. Yaani muonekano wake na jinsi alivyo different.
Ila kaka sio vizuri.
Ah, hamna sasa vizuri.
Huwezi kumfanya hivi mtoto wa watu bwana.
Hakuna. Yaani point kubwa ya heshima. Point kubwa ya heshima ambayo naweza nikaizungumza mimi ni wewe kumchukua mtoto wako na kuondoka.
Unataka demu aina gani? Hebu niambie.
Unaona matatizo gani?
Unataka demu aina gani? Au mpaka nikuletee majini humu ndani?
Nini?
Kwa sababu kila demu nimeleta unamkataa. Huyo hapo pesa nimeileta unaikataa. Nimemleta jana Mwajuma ndala ndefu umemkataa. Nimemleta juzi mwa Salome umemkataa. Haya, hebu niambie sasa. Nifanye nini mimi dada yako mdogo wako? Nifanye kitu gani?
Tatizo linakuja hivi. Wote unaowaleta yaani hawana wadhifa wa kuwa na mimi. Yaani unaniletea matatizo. Na usiseme kwamba utaniletea majini, hata mashetani mimi nikija hapa zile leo nanitimua. Nanitimua. Eh!
Kwa hiyo ndio demu sasa ndio umtaki. Sasa mimi namfanyaje?
Iko wapi? Sio simtaki, muondoe.
Sasa mimi nampeleka wapi rafiki yangu wakati mimi ndio nishamwambia kuna bwana kule. Sasa ni kwa nini hujajikaza na hata ungejicontrol ungeongea hata vizuri tu Agnes. Sasa unashindwa kusema Agnes na wewe.
Sasa si muondoe, kwani shida nini Antusa? Shida nini?
Shida nampeleka wapi sasa?
Kwani umemtoa wapi?
Nimemtoa huko nimemleta hapa.
Umemtoa huko umemleta hapa. Muudishe huko ulikomtoa.
Sasa mimi jamani nishamwambia kabisa kwamba ukienda huku moja kwa moja nakuja na ndo anahamia yani. Sasa mimi namfanyaje?
Wewe una akili wewe. Kwa hiyo kila unamleta hapa unajua kabisa moja kwa moja anaolewa na mimi. Hata nisipompenda namuoa tu.
Sasa jamani mimi nikimpenda mimi
Ah! Wewe toka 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 toka. Hii, toka wewe. Achia geti.
huyo ndo anataka kuolewa ukiona hivyo.
Hata kuolewa toka.
Sasa jamani kaka, lakini mbona hivyo anataka kuolewa mwenzio? Ah. Sema naye bwana nawe umezingua.
Hii. Shida nini?
Ila kaka sio vizuri bwana.
Ah, naomba tuheshimiane basi.
Alafu kaka kumbuka nilikuwa napika unajua pilau litaungua.
Ah, swala la kupika mimi nitamaliza mwenyewe kupika.
Ah.
Nataka mimi niondolee uozo. Kwani tatizo liko wapi?
Jamani mimi
Hapa si kwangu. Nini?
pia.
Nini? Shida sio viatu.
Ah, wewe unazingua.
Ah, kiatu chenyewe. Viatu hivi hapo.
Ai mimi sasa ndo unanifukuza sasa mimi si bado nipo.
Upo unataka kufanya nini? Huyo nani atamrudisha huyu? Wewe, wewe.
Namuelekeza. Wewe bwana kaka, lakini leo unazingua rafiki yangu. Sasa mimi nitampeleka wapi mimi huyu jamani, nitampeleka. Bwana umezingua bwana, wewe kusema mimi Agnes. Ah, toka bwana. Ushanzingua.
Nani mshamba? Mimi mshamba wewe mshamba?
Mimi mwambie mimi mshamba au mshamba? Kati ya mimi na wewe nani anazungumza? Pumbavu wewe. Nenda kaka kaka huko. Kaka kaka mimi kaka yako mimi. Wewe jina lako ndio linakushinda kusema. Kaka. Hi. Naitwa Malima. Eh bana. Ukisikia kuna kitu kinaitwa Malima DTV, ujue ni channel yetu ambayo tunaifanyia kazi. Ukiwa kama mshabiki mdau ambao unatufuatilia Malima DTV, basi nakuomba sana sana sana, nikiwa na timu yangu hapa nyuma, usiache kutufuatilia. Tumepanga kufanya vitu vikubwa sana kabla mwaka haujaisha, na tumekuwa na mambo mengi ambayo tumeyajadili kwa kipindi hichi cha nyuma ili kuweza kukuletea wewe. Ili kuweza kufanikisha hili ni wewe kuweza kutufuatilia. Ili uweze kutoa maoni yako, utaingia pale kwenye akaunti yetu pale Malima DTV, utashuka pale chini kwenye comment, utatoa maoni yako. Ushauri wako ndio utakao tufaa sisi. Usiache kucomment kwa kila content tunayoiposti kwako. Mimi naamini wewe ndio mdau wetu mkubwa, lakini ili uweze kupata content zetu usisahau kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele pap, utakuwa umetupata moja kwa moja, na kila tukiposti unapata posti zetu. Bila wewe sio sisi, sisi tunakutegemea wewe, sababu wewe ndio mdau wetu mkubwa. Na hili ni kwa wote wa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunawapenda sana, na bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya chochote. Mimi na timu yangu hapa tunawaambia
Bye.